Haya, cheza kibambi kile, cheza vijana wa Azam FC tena katika nafasi, anaanza na mlinda mlango wake. Haya, cheza golikipa mashariki mwa uwanja kule sasa, anarudishiwa pasi ngumu kwelikweli na mchezaji jezi nambari 25. Naona inaonekana kuna substitute. Mwalimu Ramadhani Salano anafanya mabadiliko, jezi nambari 10 na jezi nambari 7 zinaingia.
Mmoja ni striker na mmoja ni winger. Sasa kwa sababu ya mwalimu au substitution za mwalimu unalionaje hili swala? Je, kwa upande huo ndo kuna udhaifu fulani ndio maana anafanya sababu au mfumo labda unaenda kubadilika?
Inaonekana mwalimu anataka matokeo, kwa hiyo wachezaji ambao wanaingia, mmoja ni striker na mmoja ni winger, kwa hiyo anahitaji kukimbiza zaidi upande na
Inaonekana ndani kuna striker mbili, yani striker mbili.
anatoka, anaingia jezi nambari 16 na ametoka jezi nambari 9 upande wa Azam FC sasa. Haya, anakwenda ni captain, goal kick. Referee anasema ni free kick. Naam, ni foul ambao amechezewa captain Shinji Kagawa. Hali sio nzuri kwa mchezaji wa timu ya Vamsh FC Jojo, anaonekana amekimbizwa kweli kweli. Haya, ni free kick ile sasa. Haya, Vincent Vini ni left footer mzuri na katika nafasi ile. Haya, Vini anacheza mpira kwa Mandala katika nafasi. Mandala! Goal kick. Mwamuzi anasema ni kona. Naam, ni kona ile. Ni kona ile. Ni kona ambayo wamepata vijana wa Vamsh FC. Unatusikiliza kupitia application ya podcast ambayo unaweza kudownload kupitia App Store na Google Play Store. Sajoka Media na Sajoka Online FM Radio kutoka maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam. Mimi Salvatore Joseph Kaburu nakuletea matangazo haya nikiwa na Victor Mlope. Kona ile sasa. Tena vijana wa Vamsh FC anaingiza ndani pale katika nafasi bado. Namna gani wanakuwa vijana wa Azam FC? Vincent na haya bado. Cheza jezi namba 23 pembeni mwa uwanja kule sasa. Haya. Haya, pembeni mwa uwanja namna gani anakosea vijana wa Azam FC. Cheza 1-2 pale sasa. Tambo Shaminya namna gani ya kuonekana mtu sasa katika nafasi jezi nambari 6 huyu 13. Anapeza mpira kumtafuta nani, anakataa Mandala kama ilivyokuja Vincent. Cheza Aida namna gani anakataa tena Vincent. Refa anasema weka hapo, alisukumwa ama amesukumwa Vincent. Kwako Victor Mlope.
Yeah.
Ukiangalia seli ya uchezaji wa Vamsh FC ni kama wanategeana hivi. Haya, katika nafasi anakwenda bado wanakataa vijana wa Azam FC. Cheza jezi namba 25 na poza katika freezer ile. Haya. Anainyua mpira juju sasa katikati huku bado sasa vijana wa Tambo huyu Mandala. Mandala anacheza katikati, hakuna mtu. Haya, captain anaonyesha ukapteni wake halisi. Anacheza penetration pass katika nafasi ya jezi namba 10 upande wa Vamsh FC. Haya, anakwenda hakuna mtu. Kagawa alipishana na mpira ule. Kagawa alipishana na mpira ule. Haya. Namuona mchezaji mwandamizi wa klabu ya Vamsh FC Abdul Karim Kisozi yule. Haya. Bado katika nafasi vijana wa Azam FC wanacheza one touch, one. Ni one touch ile moja moja. Refa anasema advantage ile. Haya, anapitisha mpira mrefu kule sasa, anakataa ni Tambo. Anaanza na mlinda mlango Shaban sasa. Shaban anacheza mpira kumtafuta Mandala. Mandala anawekewa mwili na mpira ni throw in. Sasa ufundi unaonekana upande wa Azam FC. Victor Mlope. Ufundi unaonekana upande wa Azam FC ambapo ilitakiwa ionekane upande wa Vamsh kwa kutafuta bao. Nini ambacho zaidi unakiona?
Inaonekana Azam FC wamekuwa na uwezo mkubwa kutokana na uwanja, labda tunasema kwamba nyumbani ndio uwanja wameuzoea, kwa sababu Vamshi wanapojitahidi kupiga pasi zao inaonekana kuna pasi zingine inaonekana wao wenyewe kwa wenyewe, yani pasi zinafika, lakini mawasiliano
Haya, katika nafasi anakosea, anacheza pasi fupi pale, namna gani wanaokoa vijana wa Vamshi bado. Haya, alikuwa ni Ada yule. Ada tena. Ada anacheza na jezi namba 11 ni Othman. Othman ashabetua mpira juu juu kumtafuta ni huyu nani huyu? Bado. Haya, wanaingiliana vijana wa Azam FC. Mpira ni wa kurusha ule sasa. Jezi nambari 10 upande wa Vamshi FC tutakupatia jina lako. Jezi nambari 10 upande wa Vamshi FC tutakupatia jina lake muda sio mrefu. Jezi nambari 10 upande wa Azam FC tutakupatia jina lake muda sio mrefu. Haya, wanakwenda vijana wa Azam FC sasa. Anabetoa mpira kule, anakataa Othman namna gani, amewekewa kile, aliwekewa ngazi, bado anaanza na golikipa wake sasa. Jezi nambari 10 upande wa Vamshi anaitwa Hija. Akiwa anacheza upande wa magharibi huku. Kwenda vijana wa Vamshi FC sasa. Anakataa jezi nambari 16 upande wa Azam bado. Anapitisha penetration pass wa kesi ni offside, lakini hakuna offside pale, mwamuzi anasema twende. Haya, cheza vipasi, hakuna mtu. Aliweka cross ya moja kwa moja, cross ya chini chini. Haya, Mansuri ameingia sasa hivi, lakini tayari anaonekana kupigiwa kelele na mwalimu. Haya, wanakwenda vijana wa Vamshi FC sasa. Jezi nambari 9 huyu Kagawa anacheza mpira mrefu kumtafuta, bado. Haya, jezi namba 25 katikati hapa sasa. Cheza na Katani Bashite huyu. Cheza mpira mrefu pembeni moja kwake Mansuri, jezi nambari 7 sasa. Mansuri tena. Offside. Referee anasema ni offside. Kwa bahati mbaya hakuna line 1 wala line 2. Naam, tunamshuhudia mchezaji mwandamizi upande wa Vamshi FC Abdul Karim Kisoz. Yeye yupo katika bench na anashuhudia mtanange huu. Na naam, haya bado. Kwa seli ya uchezaji wa Abdul Karim huenda pengine ingesaidia kuleta matokeo kwa muda huu. Kwako Victor. Kwa staili ya uchezaji wa Abdul Karim ingesaidia kuleta matokeo mpaka muda huu.
Siwezi nikazungumzia hilo swala kwa sababu wote walikuwa ndani, ina maana mwalimu kawaamini.
Anakwenda sasa ni nani? Hija sasa katika nafasi. Hija anaingiza mpira kumtafuta ni Bashite. Bashite bado sasa. Ada. Ada anaokoa vijana wa Azam. Naam. Tuendelee kuhusu
Zungumzia hilo swala kwa sababu mwalimu ina maana kuanzisha wachezaji, ina maana anawaamini. Kwa hiyo ukisema labda kama Abdul Karim akiwepo katika mchezo huu anaweza akaipatia timu matokeo, siwezi kuzungumzia hilo swala.
Sawa sawa, vijana wa Vamshi FC wanapata mpira wa kurusha ule. Ada yule sasa anarusha kwake Hija. Wanatoa wenyewe. Haya, wanarusha vijana wa Azam sasa. Haraka haraka wanakataa, bado Azam tena anakwenda katika nafasi. Ni kijana ambaye ametokea katika sub sasa. Haya, kijana mnyumbulifu kweli kweli huyu. Anapenyeza mpira sasa katikati mwa uwanja pale. Bado jezi nambari 10 pale, wana vijana wa Azam FC wanatakata hapa. Anakataa Mandala. Mandala anapenyeza mpira kumtafuta jezi nambari 9 huyu sasa. Mandala tena. Mandala anapenyeza mpira pembeni mwa uwanja sasa, huku anacheza kumtafuta Bashite. Bado haya. Hija, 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 Hija anacheza kumtafuta Vin Vincent. Anakanyaga mwenyewe mpira ule na wanachukua vijana wa Azam FC. Haya, Bashite, Bashite anawa kwake. Tambo anacheza mpira pembeni mwa uwanja kule sasa. Mansuri anacheza pembeni huku sasa kumtafuta Ada. Ada, Ada, Hija. Sijajua mwamuzi ameashiria ni through in au ni faulo. Naam, ni faulo. Ni free kick ile. Haya, Ada anainua mpira juu juu kule kumtafuta nani sasa? Mansur, hakuna mtu. Haya, Bashite anacheza mpira kumtafuta Hija.
Hija katika nafasi. Hija anaangalia mpindo vipi huyu sasa. Hija anacheza kwake Bashite. Bashite achana na Ada. Ada anamwaga maji ndani pale kumtafuta ni nani huyu sasa, hakuna mtu. Bado. Anakwenda tena katika nafasi. Anachukua kwake wa kwanza. Anaingia, anakamata mlinda mlango. Haya. Beki ya upande wa Azam FC inaonekana imetulia kweli kweli, kiasi kwamba kupata matokeo ni mpaka utumie njia ya ziada. Haya, cheza vijana wa Azam tena. Cheza katikati hapa kumtafuta jezi nambari, haya, jezi namba 25 sasa katika nafasi. Anaingilia mchezo Mandala. Mandala anacheza mpira mrefu anakataa vijana wa Azam FC. Vamshi ni kama wameyazoea matokeo hivi. Victor, ni kama Vamshi wameyazoea matokeo. Haya, mpira ni wa kurushwa.
Matokeo kivipi?
Kwa wachezaji wa Vamshi FC wanaonekana ni kama wamezoea sasa, wanachohitaji ni mpira uishe tu. Haya, wanarusha vijana wa Azam sasa, jezi nambari 6 huyu. Control nzuri kabisa. Achana na center back upande wa Azam sasa, jezi nambari 15. Moja ya beki ambao wametulia kweli kweli. Haya. Anachokifanya goalkeeper ni Mungu nisaidie. Anachokifanya goalkeeper ni Mungu nisaidie. Alifanya tukio ambalo huenda lingeigharimu timu yake. Haya. Vijana wa Vamshi sasa wanacheza Vin Vincent. Alikuwa anacheza penetration na kataa, bado ni Vin yule. Oh, fantastic, fantastic Vin. Anapita nao jezi nambari 8 upande wa Azam FC. Ni muda sasa Azam hawajafika golini ama langoni mwa Vamshi FC. Haya, Vin cheza na Mandala. Mandala anapenza mpira kumtafuta jezi nambari 9 Vamshi huyu sasa. Anakwenda katika nafasi sasa. Anakataa beki yule na inakuwa ni corner kick. Vamshi wana force sasa na beki ya Vamshi inaonekana imetulia. Muda sasa Azam hawajafika langoni mwa Vamshi. Wakati huo muda ukiwa umetaradad. 2-1 scoreboard inasoma hivyo. Lakini pia naona wachezaji wa upande wa Vamshi FC wakipasha misuli moto ikiwa ni tayari kwa kuingia. Pigo kona pale hakuna mtu. Vincent Vin sasa katika nafasi. Anapewa mwili. Haya. Ni mdogo lakini mambo yake ni makubwa. Mwili wake ni mdogo lakini mambo yake ni makubwa kijana huyu. Wa timu ya Azam. Haya, anacheza mpira mrefu kumtafuta jezi namba 6 upande wa Azam sasa katika nafasi. Anaingia. Bado. Anacheza Shaban. Save ile. Save alifanya Shabani. Save za viwango vya juu. Kwa wale watazamaji wa au mashabiki wa Simba, save ambazo anazifanya Aish ni kama hizo. Huwa anamuita Ea Manula. Ni save moja kubwa sana ambayo ameifanya Shaban. Mimi naweza nikasema ni umahiri wa golikipa kwa sababu mpigaji amepiga vizuri, golikipa kasave vizuri. Kwa hiyo ni umahiri wa golikipa, mpigaji amepiga vizuri sana, lakini golikipa amekuwa vizuri zaidi. Haya, corner kick sasa. Left foot anaingiza mpira mrefu huku sasa anakataa Tambo. Kona nyingine, kona Doto. Haya. Cheza kona nyingine tena pale katika nafasi. Cheza pale goal kick.